Akisimama mtu huyo kuanza kuongea, mbona tulivyotazamia ndivyo sivyo, mnaanza kumpa majina mabaya, mchochezi, anaharibu amani ya nchi. Sasa mimi nataka niwaambie serikali, hivi nini maana ya uhuru wa kujieleza? Mnataka kila mtu awe anapongeza tu hata ambapo hapaendi sawa? Serikali lazima mjue hitaji la wananchi. Mimi ninachotaka niambie serikali iliyoko madarakani sasa au watawala mlioko madarakani sasa, msiwe ni watu wa kutumia ubabe na nguvu kuiongoza nchi. Mmekuwa ni watu wa kutumia ubabe sana kwenye maeneo mengi. Mmekuwa ni watu wa kutumia nguvu sana hata zisizostahili kwenye maeneo mengi sana, kitendo ambacho hakitatui tatizo lililoko katika taifa sasa. Sasa mimi ninachotaka ni washauri viongozi mlioko madarakani sasa, lazima mjue hitaji la wananchi ni nini. Lazima mjue hitaji la wananchi ni nini. Msitumie ubabe, msitumie nguvu, msiwalaumu wananchi pale watakapoongea kinyume na matakwa yenu, pale watakapoongea kinyume na makusudio yenu. Msiwe ni watu wa kutumia nguvu kuwanyamazisha na kuwatuliza wasiendelee kuongea kinyume cha matakwa na mapenzi yenu. Lazima mjue hitaji la wananchi ni nini. Hitaji la wananchi sio chama fulani kishike hatamu. Hitaji la wananchi sio chama fulani kiongoze nchi. Hitaji la wananchi sio hilo. Lazima mkae chini mjue kwamba wananchi wanachokihitaji ni nini. Mkishategua kamtego kama hako kakujua kwamba wananchi sana sana wanachokihitaji kutoka kwetu ni nini, haiwezekani wakawa wanatulaumu tu, haiwezekani wakawa wanalalamika tu. Huenda kuna mahali tumekosea, huenda kuna mahali tunafanya ndivyo sivyo. Ebu kaeni chini viongozi mlioko madarakani sasa, mkae chini mjue kwamba hivi wananchi wanachokihitaji ni nini. Haya malalamiko tunayoyasikia mtandaoni, tunayoyasikia huku na kule, haya malalamiko ni nini? Tusiishie tu kuwalaumu wananchi, lazima na sisi wenyewe tukae chini tujue mpaka wananchi wamefika huku walikofika. Wanaongea wengine kwa jazba, wanaongea kwa hasira mtandaoni, wanaongea wakilalamika. Ebu tukae chini tuwasikilize hawa wanaolalamika wanahitaji nini. Hapo ndipo mtakapotatua hii kero, mtakapotatua kero. Msitumie ubabe, msizani kwamba kwa njia ya polisi, kwa njia ya maaskari kuwatumia kukamata kamata watu wote ambao watakuwa wakiongea kinyume chenu ndio mtaweza kutatua kero na malalamiko ya wananchi. Msizani kwamba ndio mtaweza kuwatuliza watu. Msizani kwamba ndipo mtaweza kuleta amani ya nchi. Hapana, hapana. Hiyo njia haitaweza kutatua kero, haitakuwa jibu la wananchi. Hiyo njia sio jibu la wananchi. Msizani kwamba Watanzania huenda hitaji lao ni chama fulani kitawale, labda chama cha Chadema au NCCR Mageuzi au Kafu. Hapana, wananchi kuna kitu wanakihitaji, kuna kitu wanakihitaji. Wananchi wanahitaji haki itawale juu ya taifa hili. Wananchi wanahitaji usawa, usawa uwepo katika taifa hili. Wanahitaji haki itawale juu ya taifa hili. Mbona kuna watu wenu wako katika hicho Chama cha Mapinduzi, ni wabunge? Kwa mfano Luhaga Mpina, yule ni mbunge, lakini anatetea maslahi ya wananchi, anatetea wananchi wasiumizwe. Kuna mtu ambaye anamchukia Mpina? Kuna mtu ambaye anamchukia Luhaga Mpina? Huyu atakayekuwa anamchukia Luhaga Mpina, ujue huyu ana makusudi yake tu mabaya maovu, lakini vitu anavyoviongea ni lojiki, vitu anavyoviongea ni vya msingi sana. Kutetea sukari isipande bei, bidhaa zisipande bei, kutetea vitu kama hivyo ni vitu vya msingi, kwa sababu vinatija katika jamii, vinaenda kuleta faida, vinaenda kuleta impact katika jamii.
Huyo mtu aweze kachukiwa hata kama yuko CCM. Sisi hatuwezi tukaangalia itikadi za chama, tunaangalia nani anafanya vizuri. Yaani sisi wengine watumishi wa Mungu hatupo hapa kushambulia chama cha CCM. Hatupo hapa kuwashambulia viongozi walioko serikalini na kuwaona ni wabaya. Hapana, tunachotaka, tuko hapa kwa ajili ya kutaka viongozi msimamie kwa haki, msimamie haki, msimamie haki tawale, wananchi wasiumizwe. Ndio maana ukiangalia Luhaga Mpina, yale anayoyafanya, kelele anayopiga, hata kitendo alichosimamishwa bungeni siku 15, kile alichosimamishwa kwa kupewa adhabu, sisi tunakilaani na tunakataa. Tunakataa kwa sababu vitu anavyoviongea ni vya msingi, vinagusa maisha yetu kama wananchi, vinatugusa wananchi. Anasikiliza kero zetu. Huyo ndo mbunge anayeonekana, ndo tuliokuwa tunawataka watu hao wakatuwakilishe bungeni, sio wanafiki nafiki tu ambao wapo tu kule bungeni. Sisi tunaumia huku wenyewe wanatetea maslahi yao na maslahi ya wakubwa. Hao hatuwataki, hao tutaongea tu. Hata kama mkisema mtatufunga, mtufunge, lakini watu kama hao ambao wapo kutetea maslahi yao na kutetea maslahi ya wakubwa wao, wameacha kutetea maslahi ya sisi wananchi tuliowachagua, waende bungeni kule wakatetee, wakawasilishe hoja zetu, wakawasilishe kero zetu. Wamekiacha hicho, wanaanza kutetea matumbo yao na familia zao na wakubwa wao walioko juu yao. Hao watu kama hao, wabunge kama hao, sisi tunawapinga, sio kwamba tunawachukia kwa sababu hawasimami kwenye haki. Kwa mfano, yupo mwingine anaitwa Makonda, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Yule sio mwana CCM, yule ni mwana CCM, lakini kwa nini wananchi wanampenda? Kwa nini wananchi wanampongeza kwa kile anachokifanya? Sisi hatupo hapa kupingana na chama fulani, kukichukia chama fulani kwamba hiki chama ni kibaya. Hapana, tuko hapa kuambia viongozi ukweli kwamba tunataka hii nchi muongoze kwa haki. Tunataka haki tawale katika nchi hii. Sisi hatuna mambo mengine au matakataka. Alikuwepo Magufuli. Magufuli kiongozi huyu, wananchi walimpenda sana. Wananchi walimpenda, kila mkutano aliokwenda aliweka uhuru wa watu kujieleza. Kile kitendo cha kuwa bega kwa bega na wananchi wa hali za chini, wananchi wa hali za chini, hali duni, kile kitendo cha kusikiliza kero zao, kile kitendo kilifanya kaingia kwenye mioyo ya watu, kikafanya kaingia kwenye mioyo ya watu, kwa sababu watu wenye shida, wenye hali za chini, wenye matatizo ni wengi kuliko walio na hali nzuri. We ukisimama kuwatetea wale ambao wana hali nzuri, wewe hakuna atakaye kupenda wewe. Wanaopendwa ni wale ambao wanaangalia watu wenye hali za chini. Magufuli alikwenda hospitalini, alitembelea watu, aliangalia shida, wanalaleje kule, akaongeza vitanda. Wananchi walikuwa huru kupeleka mabango kwenye mikutano yake. Unakuta mtu anakimbia anaenda anajieleza mbele ya rais, kitendo ambacho utawala huu hamna. Kitendo ambacho utawala huu hamna. Akitokea tu mtu na bango kwenye mkutano wa rais aliyeko sasa, Rais Samia, nyie mliomruhusu huyo akaenda na bango akaenda kutoa kero, ndo mtakiona cha moto. Sasa wewe unadhani unataka wananchi wakupende, wakupende kwa lipi? Yaani unafanya kitu ambacho kinaumiza wananchi afu unalazimisha wakupende. Yaani unaniumiza, unanikanyaga naumia, afu unasema cheka, nipende. Nani ambaye atakupenda? Hamna atakaye kupenda, lazima atapiga kelele, atasema unaniumiza, unaniumiza, unaniumiza. Hebu toa mguu nikanyage ndipo uniambie. Lakini unanikanyaga naumia afu unasema nikupende. Kisa una jeshi la polisi, kisa una mahakama, utanifunga ko nisiongee, unifunge mdomo nisiongee. Kisa una mahakama, unaniumiza, lazima niongee. Demokrasia, nini maana ya demokrasia? Nini maana ya uhuru wa kuongea? Uhuru wa kuongea manake mnataka wananchi tutoe kero zetu, tutoe dukuduku zetu zilizoko ndani. Sasa sijajua nyie viongozi mlioko madarakani sasa, sijajua kama Mmejiona kwamba kila mnachokifanya kiko sawa tu, yaani kiko sawa tu, mnachokifanya hakihitaji kukosolewa, hakihitaji kupingwa, kinahitaji kiende hivyo hivyo kama kilivyo. Sijui ndivyo mlivyojipambanua, na ndio maana mnataka asiwepo mtu ambaye ataongea kinyume cha matakwa yenu, atakayeongea kinyume cha mipango yenu na uelekeo wenu. Hapana, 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 hapana! Nchi isiongozwe hivyo, nchi isiongozwe hivyo. Lazima serikali mjue, mtambue kwamba wananchi tunahitaji nini. Kaeni chini, mfikirie, mpige hesabu kwamba wananchi mpaka sasa wanavyolalamika, wanalalamikia nini? Msiwe na njia moja ya kuituliza nchi, msiwe na njia moja ya kunyamazisha au ya kuleta amani, eti kwa sababu mna jeshi la polisi mtatumia ubabe. Wale ambao wataki watake, wasitake watafuata tunayoyataka. Hapana, mtaua wengi, mtaua wengi kwa njia hiyo, mtaua wengi, mtaua wengi, mtashtukia mnamuua huyu anainuka mwingine, mnamuua huyu anainuka mwingine. Yaani hili taifa hili sio lenu tu nyie, lazima mjue, mkae chini, mfikirie hivi haya yanayotokea, tatizo liko wapi? Msio watu wa kutumia ubabe kiasi hicho. Yaani msiwe ni watu wa kutumia nguvu kubwa kiasi hicho, hata mahali ambapo panahitaji kutumia akili ya kawaida, akili ya kuzaliwa kabisa. Nini kifanyike hapa uweze kutatua hizo kero? Sio kwamba wananchi wanachuki na utawala ulioko sasa.